Administrative manager at the Football Kenya Federation offices, of course, running and ensuring our league and our leagues, our women, our football in the women's category is growing. She is here, of course, to speak about the 2026 FIFA Women's Series International Friendlies that will be at Nyayo National Stadium. I'm told tickets are running out. Neddy, nasema uongo ama anasema ukweli? She's also a former Harambee national team player, Harambee Starlets player. She has also participated in the top flight league in the Women's Premier League with Ulinzi Stars. She knows football inside out, especially in the women's category. Neddy, karibu. Tickets zinaenda. Watu wachukuenge matiko. Na msiniulize matiko. Watu wanaanza kununua matiko kwa barabara. Msiniulize matiko. Endeni tu kwa site za Harambee Starlets. Nini kwa site za whatever, kwa Facebook, kwa Instagram, wapi watafute matiko zao. Ama anasema uongo?
Yeah, tickets zinaenda, tickets ziko on.
Yes.
Aya, watu wapate, if you buy one ticket unapata experience ya kuwatch two matches.
Yes.
So get ticket, isikuwe kama story ya Chan unanipigia nipatie
Ndio hiyo mausiku wa manane wewe ushafunga story hiyo hapa sana kwambia ati Neddy ni aje kata katiko.
niaje katiko anza sai
Mwanze tu mwanze kuomba Neddy saa hii. Juu ikifika next week Wednesday simu yake iko blocked.
ndazima.
Karibu sana Neddy. Thank you so much for making time.
Thank you so much.
But we are very happy that we are bringing top footballers, yani maplayers wakina Australia. Australia having made 8 appearances at a World Cup. Australia si timu ndogo.
Si ndogo.
Na and I'm happy, najua sijui kama watu walicheza mambo yao so Australia icheze na Malawi, alafu cheze na India, tukutane finali.
Msa tukutane finali.
But of course, it will be a very good extravaganza. And I know it's just not only football. There'll be entertainment, there'll be exposure, there'll be interactions for this particular tournament.
Yeah.
Tuanze tu hapo. Of course, tuongea mambo ya timu yako yenye nasikia ilikuwa inalima mtu saa hii hapa saa hii Nyayo. Ilikuwa sasa Nyayo kwa Women's Premier League.
Nyayo,
But tuanze tu, how excited are you about this tournament? Najua nilikuwa na president wako Hussein Mohamed when you were launching this particular event at the Ministry of Sports at Talanta Plaza. He is very excited. That means the entire federation, the entire ecosystem ya ball, both administrative na kwa field, wamebambika mbaya sana. Mpaka coach kule anapiga shughuli, tumeona tu trainer anapiga mambo yake. Yeah.
Naweza sema it's a great opportunity sababu unapata time mi nikicheza before nipatane na team kama Australia ni long. Umenipata? Na sometimes utapata kama mi niliacha kucheza ball na sijapatana nao. So I think FIFA series imekuwa organized kupatia national team opportunity wa play quality matches and getting that exposure. So I think pia imekuja the right time because tuna prepare for AFCON.
AFCON.
So you can imagine tukipata na Australia, Malawi, India, tujigauge tuko wapi, then AFCON inatupatia a bit confidence and how we can improve ourselves. Also inapatia coach time kugrow na kuunderstand World Cup inahitaji nini. So pia mchezaji anajua kucheza pale hivyo pia World Cup inahitaji nini. So having a team like Australia kwetu tuna feel is a great opportunity. Tunataka ku learn from them and also them to learning from us, because na believe tuko na watu wanacheza nje. Timu yetu iko strong. Ukiangalia East Africa tuko juu, ligi yetu iko juu. So na feel kukuwa na hiyo match against Australia, against Malawi na India, itakuwa a great opportunity to us kuonesha what tuko nayo. Also pia it's a great opportunity as Kenya for the first time tuna hold hii tournament, kumaanisha kwa global map tuko ready.
Ya FIFA. Ya FIFA. Map tuko.
So it's a plus, na also na nashukuru sana FIFA kwa kutupatia this opportunity.
Na nakumbuka of course tukiongea venye hii globally, it's actually the women who have actually put us on top in the world.
Yeah. Exactly. You know.
Tunakumbuka rafiki yangu Mildred Cheche 2024 aling'ang'ana na warembo wakafika huko Dominican Republic, wakakuwa the first team in Kenyan history football wise really to get into a World Cup.
Yeah. Yeah.
Ndio huyo Beldine amepambana, watu wamerusha mawe, ndio huyo amepeleka team kwa Africa Cup of Nations. These are good signs for women football and looking at the vision that the fresh start has under the leadership of President Hussein Mohamed.
I think pia kumekuwa na very big support sana sana kwa national team. Juu umepata since tuingie kwa ofisi kuna hatujakosa any FIFA window participation. Our under 17 wameparticipate, Mostly our senior team participate kote, which imechangia kuqualify. Umeona this time tumequalify very easy, but opponent walikuwa very tough, but imekuwa rahisi sababu tumekuwa more active. So nina feel the exposure, the international window tumeitumia 100% na I feel tuko na confidence kucheza hii FIFA series because we are prepared enough and also inatu prepare kwenda hiyo AFCON.
Very true. And it's just not only on the pitch. Of course, my fans, tuna call of actions, mafans wakuja kwa stadium. 11th, that's of course the kick-off day. 11th ni Saturday. Na saa to, hiyo ni kama, hiyo ni saa to siku kama leo. Next week. Saa to tutakuwa Nyayo. Like hapa sitakuwa nafanyia show hapa, mimi nitakuwa Nyayo na kina Beldine pamoja na squad yetu mzima na kina Australia na India na Malawi. It's not only about wachezaji kucheza. Of course kuna hiyo wachezaji watapata exposure, coach atapata exposure, technical bench yake iko fiti, blah blah blah, federation, but again kuna mashabiki pia watabenefit kivipi? Kuna ile ecosystem pia around football, wala na supporting football. Unajua unajua wewe of course unajua ni kina nani. Who else of course watanufaika na hii? Kuna gava itanufaika, country itanufaika, ligi zetu zitanufaika, ule mtu wa kuuza njugu hata kama ataingia stadium atanufaika. There's a whole lot of people who will actually benefit from this. Looking at Kenya also hosting 2027 Africa Cup of Nations with Uganda and Tanzania.
Ayo, watu wengi wata benefit sababu ukiangalia kwanza mafans, for the first time they're going to experience watching an international match in Nairobi. Unaenda kupatana na wachezaji wa Arsenal jamaa, yani it's fun even for family. Also pia it's a motivation to our young girls because kuna mchezaji ule wa under 17 anaangalia hapo juu, so ako 100% nikifika senior team kuna kuanga na hiyo opportunity I can play FIFA series with the people who playing at players who playing at England, Spanish League, unaweza pata inakuwa tu rahisi. And then for the community itself kukuja kuuza, it's a plus. Also as a family, ukiona sahii mtoi wako ako pale anapiga picha na mtu amekuwa World Cup, it's a plus. So I think it's a full ecosystem that ina benefit kila mtu. It's a great opportunity kwetu. So mi na feel be part of this journey. Let's enjoy this moment. Hiyo 11 to 15, ebu kuja tushangilie for the first time venye tushangilia CHAN.
CHAN.
Yeah, exactly. Yeah.
Tupiga CHAN, kumbuka of course, ndio tunataka tupige hii shughuli ya from 11th to 15th. Yani ni hiyo wiki siku tu 4 5 6 tunataka tupige hiyo shughuli. And of course, as you are seeing on your screens, we are looking at India, their profile. We were looking also at the profiles of Malawi, who are COSAFA champions. We were looking at also former champions. We were also looking for Harambee Stars India there, Blue Tigresses, of course. Najua Neddy ushacheza ama ushasikia story yao. They come from the Asian Football Federation. They are in that particular category. FIFA code ndio hiyo, captain wao ni huyo. India of course is relatively an easy team. Na Neddy tuna expect Beldine zile mabao Senegal alituchapa kwa Harambee Stars. Sasa inafaa sasa Harambee Starlets wapige India 8.
Inawezekana.
Unajua umesikia India?
Nimewasikia pia, I think they are around hapo 60 70 hapo kwa FIFA ranking.
Yes, kwa FIFA ranking.
Na sisi tuko sawa, si ati tumepanda panda, so I think they are worthy opponent.
Yes. Yes.
But kitu mi najua na Harambee Starlets ni wanakuanga na one mentality, 90 minutes iamue. Na from the good preparation and the psych players najua huwa na interact nao, hii ndio opportunity wanataka kuichukua na mikono zao mbili na kusenda message hiyo World Cup pia tunaweza fika juu again WAFCON tukimaliza top 3, that's tunaingia direct World Cup, so it's a good test for us.
Yes. Ya hii World Cup. And of course, venye ulikuwa umesema, India wako ranked 67th on the FIFA world rankings, of course, as of last December when the last rankings were released. So ni timu nzuri pia.
Timu nzuri.
Tukiangalia nao Australia. Hata tuangalie the wanajiita the Matildas, and of course wanajiita the Tillies. Those is a very high ranked team. I think right now they are in their top 15 in the world FIFA ranking. Australia umewasikia vipi venye umesema, of course wako na stars kina Kerr.
Yeah, kina Kerr, yeah.
Hebu imagine hiyo, of course mkutana nao kwa finali. Umesikia nini kuhusiana na Australia?
Australia is a good team.
Yes.
Na pia wamekuwa mara sita, mara saba World Cup, mara nane World Cup, kumaanisha they are very competitive team.
Mara nane, almost mara nane World Cup. Yeah, that's a very yes.
They have strong team, mostly wanacheza kwa English Premier League, but to us sisi tunataka ku experience Ni nini inafanya huyu mchezaji anakaa hapo? That's what we want to learn, so that players also to understand ku maintain that form ucheze pale hivyo juu ni nini ina entail. So to us Australia, tunasema tunataka ku learn from them na tunataka kuona ni nini tuna miss enye tunaweza fanya more ikuwe much better in terms of development. Ukiangalia kama timu imeingia mara nane World Cup, kumaanisha development pale kutoka chini mpaka juu, the system is right. So we need to learn from them so that I think next FIFA series ama next tukiingia WAFCON, tukienda kuprepare, we are ready mentally na kusukuma hii kitu tuingie World Cup pia.
It's very true, of course, as we mentioned, Matildas are ranked 15th globally on the FIFA World Rankings. That's the Australian national team. Malawi are ranked 153 on the FIFA World Rankings. So najua Malawi watakuwa na so you can imagine 153 na number 15 wanakutana hiyo game ya first, alafu nyinyi na number 67 mnakutana kwa hiyo whatever.
Wanakutana. Yeah.
But of course Malawi is also a good team. Looking at their history in terms of COSAFA, they were on experience pia kushinda magames.
Ukiangalia COSAFA pia wana dominate. Nimecheza nao hiyo COSAFA tournament time walikuwa kina Chawinga amechezea PSG, so ni mtu ako top, na pia kuna player anachezea Chawinga, another Chawinga anachezea Kansas City. So ukiangalia forward yao iko sawa, so ni watu wana huku juu wako na hiyo quality. So I think it will be a very good match and match yangu ya kwanza kwanza Australia na Malawi ndio it's very intense.
It's very, yeah, very, very interesting fixture.
It's interesting fixture, but hao wapambane, si tunataka kupatana nao finali.
Very true.
Yeah.
And of course ukiangalia Neddy, tulikuwa na FIFA series ya maboy hapa Kigali, hapa tu karibu na majirani wetu. As in, ukiangalia venye hizi ma FIFA tournaments zinakuja East Africa, it means then there is a lot of attention that comes to East Africa. And then there is a huge I mean, a hope and also a future for women's football. In summary, unachekije ligi yetu ina grow compared venye ulikuwa umesema, of course it's one of the highly ranked in East Africa. Where we headed as the women's top flight league, hii ligi yetu ya Kenya? And of course unaweza ongelea game zako, timu yako ya Ulinzi najua inararua mtu saa hii ameshamaliza, alafu game ya 5 ya Police na nani na inaitwaje hiyo timu ingine?
Kibra.
Kibra Women.
Yeah. Naweza sema ligi yetu imegrow kutoka 2016, ligi imegrow na at least sahii tuko na six tiers. Tuko na Women Premier League, Women National Super League, Women Division 1, we have regionals, we have county na sub county, meaning tuko na structure, mtu anaweza toka chini akipanda juu. But ukiangalia our top flight, it's very competitive. Kitambo tukicheza ilikuwa Thika Queens, Vihiga wanachukua trophy, but sahii Kayole anaweza kupigia mtu. Sahii it's very competitive, kumaanisha tumegrow. Again, ukiangalia East Africa, Tanzania, Uganda, most players wetu wako huko, so kumaanisha tuna develop wachezaji vizuri. The challenge that iko ni having sponsors kwa ligi. How can we sustain our teams, because they are very competitive? But ukiangalia kama sahii team at least tunaweza sema they are lucky, it's Ulinzi and Police, because they are from the government.
Government, yeah,
But sasa hizi team zingine za community, how are we going to sustain our teams ndio iweze kukuwa na ile competitiveness?
right here in the capital Nairobi. And remember, Cape Media, that is TV47, Radio 47, Digital 47, and Cape Studios will be broadcasting those matches live.
Pali pengine yenye watu waangaliangi sana, naambia tena mafans waende, ni Women National Super League.
Yes, Super League ni noma.
Pale ni noma. Pale ukiwa relegated, ukikuja hapo tena kupanda juu, pale ni noma.
Ni ngori.
Pale pia kuna numbers, zile teams zinapambana.
Yes.
Ukiingia tena Division 1 pia kuna teams, na mostly teams ziko hapo unaweza pata za community, zingine za shule, and then regionals zinaenda kwa mabranches. Ligi yetu iko sawa, tuko na structures poa. It's only that we are trying tuone vile tunaweza make team zenyewe zikuwe sustainable na zenyewe how to tufanye more capacity building to teams, how can they sustain themselves, because we have quality, but sasa tutaifanyia aje? Yeah, so the sustainability, more capacity building as FKF, tunataka kupump in coaches, administrators, so that tujue tunaweza package hii kitu aje.
Talk to us. You can send us a voice note. You can send us a message. Send us a video note, 20 seconds, your name, where you're watching this particular show.
I feel it's a collective responsibility as a club, as a federation, lazima tupande katikati tuone ni nini tunafanya.
And of course, what you think about this particular question.
But as for now, mi na feel vitu ziko sawa.
And that, of course, also brings us to why Na president alikutana na ma CEO wa hizo ma women's team juzi.
We are still working na believe vitu zitakuwa sawa. Exactly, waliongea, but na feel something promising itakam, but we need to be patient pia, pole pole, na also as a club we need to own the club 100%.
Yes.
Structures ziko aje at club level? Juu pia unapata sponsor hataki kuingia kwa club juu anaona structures haziko. So nina feel is a collective responsibility Tu chini vizuri tuangalie ni nini tunaifanya ikuwe much better.
Mm.
Sustainability is now the problem here. Tunaweza sustain aje team? Because mi na feel haifai kuwa team inakosa kwenda game juu ya fare. So tunafaa kukaa chini tuangalie ni nini tunaweza fanya ndio team ikuje tu ground na tucheze tu ball, because fans tuko nazo na wanapenda, na nashukuru sana mafans wengi ni majamaa wanatupenda sana, na tunashukuru sana vile every time wanakujanga stadi kutusupport.
Wengi, wengi.
Every time wako na issue already wanatuambianga kuna issue nini tunaweza fanya. Tunashukuru. Any ideas that mtu ako nao anafeel inaweza saidia women football, just call me, tukae chini tuangalie nini tunaweza fanya, we make our football better. Na remember, without a strong league we don't have a strong national team, so lazima tupump in hapo kwa ligi yetu tupate good national team.
Very true. And of course najua pia kwenye school games wanatupatianga wachezaji wengine wanoma sana wa ball.
Wanoma.
Najua scouting wanakuanga kutoka kule. Of course wale wanachukuanga kwenye counties, wanakuja mpaka regionals ama wanakuja mpaka kwenye divisions na pia kwenye NSL and all that. So I'm sure FKF mko na your work cut out in terms of selection. Maplayer ni wengi.
Maplayers ni wengi.
Ni wengi mnashindanga kufanya of course.
Players ni wengi.
But of course, asante sana. We are speaking to the FKF Women's Administrative Manager, Neddy Atieno, former national team player, former Ulinzi Stars player. Right currently now, we working with administration, the Football Kenya Federation in the country, under the women's office to ensure, of course, our women's leagues and our national teams are in their top notch. Neddy, thank you so much. And of course, we've been speaking about also what we are hyping, the 2026 Women's FIFA Series, hosted right here at Nyayo National Stadium on the 11th to the 15th.
Thank you so much.
Usiseme, usiniingie kwa DM yangu na niomba ma tickets, please. Staki. Anza tu saa hii mapema mapema, juu next week mi simu yangu nimechange, juu now mi nitakuwa na host international players. Tusisumbuane please.
Utakuwa umepanda ndege.
Mi already nitakuwa na password, sasa tusumbuane tafadhali.
Exactly.
So of course we are very happy under the leadership of course the Minister of Sports, under Sports CS Salim Mvurya, together of course with the President, as well as FKF President Hussein Mohamed. This has become a reality. Kumbuka last year, almost the same time, the very first time we had a FIFA visiting president, that is Gianni Infantino, coming to the country together with Patrice Motsepe, the CAF president. As in, that was very symbolic for our football in Kenya. On the 11th, ukimiss, umewachwa. Msiwache venye watu walikuwa wanachwa chano kaanza kutupigia manduru hapa ati tickets sijui tumefanya nini. Anza kutafuta saa hii. Of course, their social media opens are open on Facebook everywhere. Harambee Starlets, Harambee Stars watakusaidia namna unaweza pata hizo tickets. And of course Neddy anaweza kuwa pale atakusaidia pia venye unaweza circumnavigate through your way and being part of this particular event. This is SportsExtravaganza.